Rais wa Marekani Joe Biden alikutana na rais wa China Xi Jinping siku ya Jumatano nje ya San Francisco ambako viongozi wa uchumi wa Asia Pacific wanakusanyika. Bunge la Kenya laidhinisha kupelekwa askari polisi 1,000 Haiti kusaidia kupambana na magenge ya uhalifu. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mimi ni Mary Mgawe, utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Kaa tayari kupata habari zenye uhakika kutoka kote ulimwenguni. Tunaanza na taarifa hapa Marekani kwamba rais wa Marekani Joe Biden alikutana na rais wa China Xi Jinping siku ya Jumatano nje ya San Francisco ambako viongozi wa uchumi wa Asia Pacific wanakusanyika. Biden, ambaye alisema bado anamuona kiongozi wa China kama dikteta, alisema wawili hao walikubali kuanzisha tena mazungumzo ya kijeshi, kufanya kazi pamoja, kutathmini vitisho vinavyoletwa na ujasusi bandia na kuchukua hatua za maana ili kukabiliana na suala la dawa ya fentanyl. Anita Powell wa VOA anaripoti kutoka Woodside, California, na hapa Uba Abdi anatueleza kuhusu taarifa hii.
Ni mkutano wa kihistoria wa Mashariki na Magharibi baada ya miezi 12 ya hali tata na diplomasia kali kati ya Beijing na Washington. White House ilichagua sehemu hiyo nje ya San Francisco kwa ziara hii ya kipekee, ikishughulikia masuala kadhaa muhimu ikiwa ni pamoja na Taiwan, kisiwa kinachojitawala ambacho China inadai ni himaya yake, kuanza tena kwa mazungumzo ya kijeshi, kutokubaliana kwa masuala nyeti ya biashara, asili ya viungo vya dawa ya fentanyl nchini China na masuala ya haki za kibinadamu. Biden alisema alikuwa wazi juu ya masuala hayo magumu. Xi alisema mataifa hayo mawili yana uhusiano usioweza kutenganishwa.
化的本质特征和内涵意义。
Kwa nchi mbili kubwa kama China na Marekani, kupeana migongo sio njia sahihi. Ni jambo lisilowezekana kwa upande mmoja kumrekebisha mwingine, na migogoro na makabiliano yana matokeo yasiyoweza kustahimilika kwa pande zote mbili.
Lakini je, marais wa mataifa mawili yenye nguvu zaidi ulimwenguni waliweza kuziba mianya katika uhusiano wao? Biden alizungumza na waandishi wa habari baadaye. Hata hivyo, kama ilivyo ada, Xi hakuweza kufanya hivyo.
I welcome the positive steps we've taken today.
Ninakaribisha hatua nzuri ambazo tumechukua leo. Ni muhimu kwa ulimwengu kuona kwamba tunatekeleza ajenda hiyo katika tamaduni bora ya kidiplomasia ya Marekani. Tunazungumza na washindani wetu wakuu na kuzungumza tu, tumekuwa wazi kati yetu. Kwa hivyo hakuna kutoelewana kama nyenzo kuu ya kudumisha utulivu wa ulimwengu na kuhudumia watu wa Marekani.
Lakini akijibu swali lililoulizwa, alisisitiza msimamo ambao huenda ungeghadhabisha Beijing kwamba anaamini kuwa Xi ni dikteta. Wengi walioutazama mkutano huo walisema hawakutarajia matokeo makubwa, lakini wanafurahi kwamba wawili hao wanazungumza.
This engagement, for example, between
Ushirikiano huu kwa mfano kati ya Rais Biden na Xi Jinping kwangu ni muhimu kwa sababu unapaswa kutoa ujumbe wa wazi kwamba tuko hapa ili kuweza kufanya kazi pamoja na kuaminiana kutatua matatizo makubwa, hali ya hewa, masuala ya Ukraine au Gaza. Kuna masuala mengi yanayoikumba ulimwengu na lazima ujaribu na ushiriki.
There are too many contentious issues in the world and you must try and engage.
Wachambuzi wanasema mafanikio ya mkutano wa kilele wa uchumi wa Asia Pacific unaofanyika kwa wakati mmoja huko San Francisco unategemea mataifa mawili ambayo yana nguvu za kiuchumi ulimwenguni kupatana.
Well, I think it's an important meeting between President
Nadhani ni mkutano muhimu kati ya Rais Biden na Rais Xi kwa lengo la msingi wa kuleta utulivu wa uhusiano kuelekea mwaka 2024. Kwa wote, kwa madhumuni ya nchi mbili, lakini pia muhimu sana kwa eneo pana la APEC. Nchi za huko, uchumi wa huko unataka Marekani na China kuwa na aina fulani ya makubaliano, aina fulani ya uhusiano thabiti, haswa kwa kutarajia uchaguzi wa Taiwan mnamo Januari, uchaguzi wa Amerika pia mwezi Novemba.
In January, the U.S. election in November.
Biden alisema yeye na Xi wataendelea kuwasiliana na kushirikiana kama ilivyotarajiwa na ulimwengu. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Na bunge la Kenya laidhinisha kupelekwa askari polisi 1,000 Haiti kusaidia kupambana na magenge ya uhalifu. Karibu.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Kumradhi, tuko na matatizo kidogo ya kiufundi. Nitarejea tena katika taarifa hiyo kwamba bunge la Kenya limeidhinisha kupelekwa maafisa wa polisi 1,000 nchini Haiti chini ya ujumbe wa kulinda amani uliopitishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kamati ya bunge ya masuala ya utawala na usalama wa ndani pamoja na kamati ya seneti kuhusu usalama wa taifa, ulinzi na mahusiano ya mambo ya nje kwa pamoja wamepitisha ujumbe ambao utawezesha maafisa hao wa usalama wa Kenya kwenda katika taifa la Caribbean mwaka ujao kwa ajili ya kusaidia kupambana na magenge ya uhalifu ambayo kwa kiasi kikubwa yameukamata mji mkuu wa Port-au-Prince. Wakati akiongea mbele ya kamati ya pamoja hapo Novemba 9 mwaka 2023, Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome amesema vikosi vya Kenya vitapelekwa kwa makundi na zoezi la kuchagua maafisa watakaoshiriki kwenye ujumbe huo limefanyika. Waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki pia alifika mbele ya kamati hiyo ambapo alieleza gharama za kwenda Haiti. Kindiki aliwaambia wabunge kupelekwa kwa maafisa hao wa polisi 1,000 itagharimu shilingi bilioni 36.5 za Kenya. Bajeti hiyo ni pamoja na gharama ya mafunzo, msaada wa kiutawala, silaha, risasi na vifaa vya kuzuia ghasia, usafiri, vifaa vya kiufundi na vinginevyo kwa ujumla. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tutupie jicho taarifa nyingine huko Afrika Kusini, ambapo chama tawala cha Afrika Kusini kimesema Alhamisi kwamba kitaunga mkono hatua ya bunge kufunga ubalozi wa Israel nchini Afrika Kusini. Chama cha EFF kitapendekeza hatua hiyo leo pamoja na kusitisha mahusiano yoyote ya kidiplomasia na Israel kwa mshikamano na watu wa Palestina kufuatia vita vya Israel na Hamas huko ukanda wa Gaza. Chama cha ANC kitaunga mkono hatua hiyo ya bunge ambayo inataka serikali kufunga ubalozi wa Israel nchini Afrika Kusini na kusitisha uhusiano wowote wa kidiplomasia na Israel hadi pale Israel itakapokubali kusitisha mapigano, ANC imesema katika taarifa yake. Hata hivyo, ubalozi wa Israel haukujibu haraka kuhusu pendekezo hilo la ANC na mjadala wa bunge. Israel na kundi la wanamgambo la Hamas linalotawala Gaza wamekuwa katika vita kwa zaidi ya mwezi mmoja baada ya wanamgambo kushambulia kusini mwa Israel Oktoba 7. Ikilipiza kisasi kwa hilo, Israel imezuia Gaza na kufanya mashambulizi makali ya anga na ardhini katika eneo hilo. Msemaji wa serikali ya Rwanda amesema nchi yake haikubaliani na uamuzi wa mahakama ya juu uliobatilisha mpango wa serikali ya Uingereza kupeleka wahamiaji Rwanda kwa madai kwamba kuwa hawatakuwa salama kwa ajili ya waombaji hifadhi. Rwanda imekubali inaheshimu uamuzi huu, lakini haikubaliani na hoja inayosema wakimbizi au wahamiaji wanaopeleka Rwanda hawatakuwa salama.
Donc le Rwanda accepte.
Kwa hiyo Rwanda inakubali, inaheshimu uamuzi, lakini haikubaliani na hoja kwamba wakimbizi au wahamiaji watakaopelekwa Rwanda hawatakuwa salama.
Sécurité. Mais là où le Rwanda n'est pas d'accord.
Lakini maelezo ambayo Rwanda hayakubaliani nayo ni yale yanayosema kwamba makubaliano hayo ni kinyume cha sheria, kwa sababu labda moja ya sababu ni kwamba wakimbizi watakaokuwepo Rwanda, wahamiaji watakaokuwepo Rwanda hawatakuwa salama.
Qui seraient au Rwanda, les migrants qui seraient au Rwanda ne seraient pas en sécurité. Je me suis dit, ça m'a fait.
Naam, na taarifa nyingine, kiongozi wa upinzani nchini Liberia Joseph Boakai anaongoza kwa kura chache dhidi ya Rais George Weah katika duru ya pili ya uchaguzi baada ya kupata matokeo kutoka kwenye takriban asilimia 22 ya vituo vya kupiga kura, tume ya uchaguzi ya nchi hiyo ya Afrika Magharibi ilisema Jumatano. Boakai na Weah waliibuka wakiwa wanakaribiana sana katika matokeo ya duru ya kwanza ya uchaguzi wa rais, lakini walipata chini ya asilimia 50 iliyohitajika kupata ushindi wa moja kwa moja. Duru ya pili pia inatarajiwa kuwa na ushindani mkali. Boakai hadi sasa na asilimia 50.71 ya kura, huku Weah akiwa na asilimia 49.29, tume ilieleza, kulingana na matokeo yaliyohesabiwa kutoka asilimia 22.33 ya vituo vya kupigia kura. Boakai mwenye umri wa miaka 78 ambaye alishindwa na Weah katika uchaguzi wa mwaka 2017 amefanya kampeni kuhusu haja ya kuliokoa taifa hilo kutokana na kile anachokita usimamizi mbaya unaofanywa na utawala wa Weah.
Tukiwa tunaendelea na matangazo haya, tuelekee basi katika chumba chetu cha habari kujua mengi zaidi yanayoendelea ulimwenguni. Kwako Uba.
Na Maria, shirika la fedha la kimataifa IMF limefikia makubaliano ya kiwango cha wafanyikazi na Kenya kufungua ufikiaji wa haraka wa kiwango cha dola milioni 682.3 na kukuza mpango wa sasa wa ukopeshaji wa dola milioni 738, hazina hiyo ilisema Alhamisi. Taifa hilo la Afrika Mashariki linakabiliana na changamoto kubwa za fedha unaosababishwa na kutokuwa na uhakika juu ya uwezo wake wa kupata ufadhili kutoka kwa masoko ya fedha kabla ya Eurobond ya dola bilioni 2 kukomaa Juni ijayo. Usawa wake wa malipo na nafasi za kifedha pia zimeathiriwa na janga la COVID-19 na ukame wa mara kwa mara unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa, hazina hiyo ilisema wakati wa kuhitimisha hatua ya kuanzia wiki 2.5 katika jiji la Nairobi, ikitegemea kuidhinishwa na bodi kuu ya hazina yenye makao yake makuu mjini Washington. Kenya itapata jumla ya dola bilioni 3.88 ambazo zitaleta jumla ya ufadhili wake chini ya mpango uliopo wa hazina ya upanuzi na usaidizi wa kupanua mikopo hadi dola 400.34, IMF ilisema. Mpango wa sasa uliokubaliwa Aprili mwaka 2021 uliongezwa kwa mara ya kwanza mwezi Mei na ziada ya dola bilioni 1 ikijumuisha dola milioni 544 chini ya mfumo wa udhibiti na endelevu wa IMF, mpango mpya wa RS ilisema. Naam, na tukisonga mbele ni kwamba robo ya wakazi wa taifa la Somalia wanatabiriwa kukabiliwa na njaa mbaya zaidi mwaka huu kutokana na ukame na mafuriko yanayosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP lilisema mafuriko hayo yamesababisha maelfu ya watu nchini Somalia na nchi jirani za Afrika Mashariki kuhama kufuatia ukame wa kihistoria. Mapema mwaka huu imetajwa na Umoja wa Mataifa kuwa ni tukio la mara moja katika karne. Katika wilaya ya Dolo nchini Somalia, nyumba zimeachwa na barabara zimegeuka kuwa mito. Mafuriko hayo ambayo yalifuata mvua kubwa iliyoanza mapema Oktoba tayari yamesababisha vifo vya takriban watu 32 na kuwahamisha zaidi ya watu 400,000 kutoka makazi yao nchini Somalia. Haya ni kwa mujibu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu. Tukisonga mbele ni kwamba wapiga kura nchini Madagascar walianza kupiga kura siku ya Alhamisi katika uchaguzi wa urais uliosusiwa na wagombea 10 kati ya 12 wa upinzani na uliokumbwa na maandamano ya ghasia ya wiki kadhaa. Watu walipanga foleni kwenye vituo vya kupigia kura katika maeneo yanayomuunga mkono Rais Andry Rajoelina na chama chake cha Tanora Malagasy Vonona, huku wale wa vitongoji vya upinzani wakiwa wachache na kulikuwa na usalama wa hali ya chini katika mji mkuu. Rajoelina ambaye anawania muhula watatu aliwaonya wapinzani kujaribu kuwazuia watu kupiga kura kwamba ni kinyume cha sheria, huku akipiga kura akiwa ameandamana na mke wake na watoto wake. Rajoelina anakabiliwa na kutengwa zaidi baada ya viongozi wakuu wa upinzani wakiwemo marais wawili wa zamani kumtangaza kuwa hafai kugombea na kuwataka wafuasi wao kutopiga kura. Rija Raliajona, mfanyakazi mwenye umri wa miaka 26, alisema anatarajia yoyote atakayeshinda uchaguzi kukabili swala la ukosefu wa ajira. Na Dubai inaendelea na mipango ya kukarabati uwanja wa ndege wenye shughuli zaidi duniani na kuwa mkubwa zaidi, huku msongamano wa abiria ukiimarika na kushinda viwango vya awali kabla ya janga la COVID-19. Imejengwa nje kidogo ya jiji na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Al Maktoum au kituo kikuu cha dunia unatarajiwa kuchukua nafasi ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai uliopo katika miaka mwaka 2030. Mkurugenzi mtendaji wa viwanja vya ndege vya Dubai Paul Griffiths alisema miundo inaandaliwa kwa ajili ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Al Maktoum ambao utajengwa kwenye viunga vya jiji hilo na unapaswa kuchukua nafasi ya Dubai International katika mwaka 2030. Alikuwa akizungumza katika maonyesho ya ndege ya Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu ambapo mashirika ya ndege yamewekeza pakubwa katika ndege mpya. Mwaka jana nchi jirani ya Saudi Arabia ilitangaza mipango ya kujenga kituo kipya cha anga huko Riyadh.
Griffiths alikuwa akizungumza huku takwimu mpya zikitabiri kwamba abiria milioni 86.9 katika uwanja wa Dubai mwaka huu na kupita msongamano wa mwaka 2019 na kusisitiza kupiga hatua baada ya janga hilo. Robo tatu ya msongamano ilikuwa milioni 22.9, ya juu zaidi tangu mwaka 2019, ikichukua idadi ya mwaka 2023 hadi sasa ikiwa ni milioni 64.5, karibu asilimia 40 juu kuliko kipindi hicho ambacho kilikuwa ni cha mwaka jana. Na Maria, nakamilisha taarifa, narudisha kwako.
Shukrani Uba. Naam, matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, usiondoke kando ya televisheni yako, bado tunazo taarifa za kukuarifu.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depend on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Dunia ni Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia ili upate habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Na hivi sasa basi tujielekeze kwa mwandishi wetu Idi Uwesu huko Tanzania, ambapo anatuarifu kuwa kutoa njia mbadala za kiuchumi kwa wananchi hasa ambao shughuli zao zina athari za moja kwa moja kwenye mazingira. Inaelezwa kuwa njia zitakazosaidia jitihada za utunzaji wa mazingira katika maeneo mengi huko Tanzania. Tuiangalie taarifa yake.
Tulipoanza tunakuwa tunazindika maziwa lita 20, lakini mpaka sasa kwa siku tunaweza kusindika maziwa lita 50 mpaka 150 kwa siku. Kwa hiyo tunaona kwamba mradi huu umetuwezesha kwamba mifugo yetu imekuwa bora.
NLS Soloma amesema wao ni wanufaika wa mradi wa urejeshwaji endelevu wa mazingira na hifadhi ya bioanuwai unaotekelezwa katika kijiji chao chini ya ofisi ya makamu wa rais mazingira. Kupitia mradi huu, amesema wameweza kukuza tija ya shughuli zao huku wakitunza mazingira.
Kijiji chetu cha Matebete kimetenga maeneo maalum. Kuna eneo la malisho, lakini pia eneo la kilimo, lakini pia kuna eneo ambalo halilimwi na sio malisho, inakuwa nzuri tu kwa ajili ya hewa, lakini pia kwa ajili ya afya zetu.
Uchumi wa Tanzania kwa kiasi kikubwa unategemea maliasili ikiwemo misitu. Pascal Meza ni mkazi wa kijiji cha Ntibiri, halmashauri ya Mpimbwe, mkoani Katavi. Anasema maisha yake yanategemea misitu.
Kabla ya kuja kwa mradi, nilikuwa nafanya kazi ya kukata miti kwa ajili ya kuchoma mkaa na kuuza, na miti iliyokuwa inabaki nilikuwa naikausha na kuiuza kama kuni na kujipatia kipato.
Wakati mradi huo ukiwa na mkakati wa kurejesha uoto wa asili katika maeneo ya mabonde ya mto Ruaha Mkuu na ziwa Rukwa katika vijiji 54 vya mikoa ya Mbeya, Katavi, Njombe, Rukwa na Iringa, kusaidia wananchi kufanya shughuli mbadala za kiuchumi, mathalan kwa kuwafundisha mbinu za kisasa za kilimo na ufugaji, ni eneo muhimu ili kufanikisha urejeshwaji huo wa uoto wa asili. Kwa mujibu wa Dr. Damas Mapunda ambaye ni mratibu wa mradi, tayari vikundi 80 vya ufugaji nyuki vimeanzishwa katika maeneo ya misitu iliyotengwa, ikienda sambamba na ujenzi wa miundombinu kama visima, majosho na mabirika ya kunyweshea mifugo ili kulinda vyanzo vya maji.
Ni kweli tunalenga kuongoa maeneo yaliyoharibika, lakini pia unalenga kuboresha maisha ya jamii. Sasa tunafanyaje? Ni kwamba jambo la kwanza, kwa mfano, tayari tumekwisha tenga hekta 22,980 katika hizi halmashauri 7 kama misitu ya hifadhi, na misitu hii ya hifadhi imetengwa na wananchi wenyewe, na tunataka extra mile tunayofanya katika maeneo hayo ni kwamba tunawapa shughuli za kufanya. Kwa mfano, shughuli za ufugaji nyuki. Tunavyo vikundi vya ufugaji nyuki ambavyo wanakuwa kama walinzi wa ule msitu, misitu hiyo.
Upotevu wa bioanuwai unachochewa kwa kiasi kikubwa na shughuli za kibinadamu zisizoendelevu ikiwemo kilimo na matumizi mengine ya ardhi yasiyoendelevu. Kwa mujibu wa Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Mary Maganga, bado kazi kubwa inahitajika kufanywa.
Kazi bado ni kubwa sana, na nyewe mnajua, mnazunguka nchi nzima, changamoto ni kubwa. Tukiona mvua kama hivi tunashukuru, lakini unaona kwenye sehemu zingine hata mvua imekuwa ni kitu ambacho kimepotea kwa muda.
Mradi wa urejeshwaji endelevu wa mazingira na hifadhi ya bioanuwai unatekelezwa pia katika mataifa mengine 9 barani Afrika. Shirika la kimataifa la kuhifadhi uasili IUCN, ambalo ni mshauri wa kiufundi kwa mataifa hayo, linaeleza kuwa ushiriki wa wananchi unaweza kuwa na matokeo chanya zaidi, hivyo kuwa na mbinu zinazowapa mbadala wa kuendesha maisha yao zitaongeza tija.
Hakuna sehemu duniani ambapo uhifadhi wa mazingira sio swala muhimu. Sisi ndio tegemeo la uhifadhi wa mazingira ili tuweze kutengeneza ajira kwa watu na pia kuleta faida ya bioanuwai, kuleta faida kwa kukabiliana na mabadiliko na tabia nchi na faida nyingi za ndani.
Jitihada hizi za pamoja za kuhami mazingira zimelenga kuimarisha mifumo ya usimamizi barani Afrika ili kujenga uhimilivu wa ikolojia na jamii ambazo tayari zimekwisha kuanza kupata athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Ni wakati wa kupata burudani za michezo, na hivi sasa nampisha mwenzangu Kenneth Bwire apate kukuarifu yale yanayojiri viwanjani. Kwako Bwire.
Haya, tuangazie na ligi ya basketball nchini Marekani NBA, ambayo imemsimamisha kwa muda mchezaji wa Golden State Draymond Green kwa kumshika shingo Rudy Gobert wa Minnesota kinyume na kanuni za mchezo huo na kuhatarisha maisha yake. Draymond amepigwa marufuku mechi 5. Wachezaji wengine nao wameadhibiwa kutokana na kucheza visivyo katika mechi hiyo ya Jumanne wakati wa mechi kati ya Timberwolves na Warriors. Wachezaji hao ni Jaden McDaniels na wa Minnesota, huku mchezaji wa Golden State Klay Thompson ambao wametozwa faini ya dola 25,000. Green ametozwa faini ya juu zaidi, amefungiwa kucheza baadhi ya mechi na hatalipwa mshahara wa dola 769,704 kutokana na hatua ya kumzuia kucheza. Green hatacheza mechi ya nyumbani dhidi ya Oklahoma City, nyingine dhidi ya Houston na mechi ya ugenini dhidi ya Phoenix Novemba 22. Atakosa pia mechi ya nyumbani na yenye ushindani mkali dhidi ya San Antonio Novemba 24. Anthony Joshua amesisitiza kwamba hajavuka uwezo wake wa juu zaidi katika mchezo wa masumbwi. Amesema hayo baada ya kutangazwa maandalizi ya pambano la uzito wa juu na la tatu mwaka huu 2023 kati yake na Sweden Otto Wallin. Pambano hilo litafanyika Saudi Arabia Desemba 23. Joshua ana msimamo sawa na aliyekuwa bingwa wa dunia katika mchezo wa ndondi uzito wa juu Deontay Wilder, ambaye atakabiliana na aliyekuwa bingwa wa dunia Marekani Joseph Parker. Iwapo Joshua na Wilder watashinda, wanaweza kupambana mwaka 2024, pambano ambalo mwenyekiti wa mchezo wa ngumi nchini Saudi Arabia amesema angependelea sana kuona linafanyika. Mpira rasmi utakaotumika katika michuano ya Euro mwaka 2024 umezinduliwa katika uwanja wa Olympic mjini Berlin. Mpira huo uliotengenezwa na kampuni ya Adidas umeitwa Mapenzi ya Mpira. Bango kubwa la mpira huo limezinduliwa mbele ya mlinda mlango wa taifa Manuel Neuer na washirika wa UEFA Celia Sasic na Philipp Lahm.
Kwa mara ya kwanza, mpira utakaotumika katika mashindano hayo una teknolojia ndani yake kuwasaidia waamuzi kwa kutoa taarifa za uhakika papo hapo na kuwawezesha waamuzi kufanya maamuzi kwa haraka sana. Teknolojia hiyo inawasaidia waamuzi kujua iwapo wachezaji wamenawa ama wameguza mpira kinyume cha kanuni na kuzawadiwa penalti. Ni hayo tu kwa sasa, Maria.
Shukran sana Kenneth Bwire, ni kuache endelee na taarifa nyingine kwenye chumba chetu cha habari.
Karibu.
Tunakamilisha matangazo yetu kwa taarifa za burudani. Ni wakati basi wa kukuletea yale yaliyojiri kwenye ulimwengu wa burudani, taarifa zilizoandaliwa na Sunday Shomari. Hapa Aida Isa anazisoma.
Katika burudani hii leo, salamu za rambirambi zinamiminika kwa wingi kufuatia kifo cha rapa maarufu nchini Nigeria Oladips aliyefariki akiwa na umri wa miaka 28. Bado tuna mshtuko tunapozungumzia, wasimamizi wake walisema kwenye chapisho la Instagram. Chanzo cha kifo chake hakijafahamika, lakini chapisho lililosomeka kuwa hakuweka changamoto zake wazi kwa miaka 2. Oladips alikuwa mwanamuziki mahiri ambaye alirap kuhusu masuala ya kisiasa kama vile maandamano ya End SARS dhidi ya ukatili wa polisi. Pia aligusia suala la afya ya akili na msongo wa mawazo katika nyimbo zake. Uimbaji wake wa rap ulikuwa wa hali ya juu, shabiki mmoja aliandika kwenye mtandao wa X ambayo zamani ilijulikana kama Twitter. MultiChoice itazindua jukwaa lake lililoboreshwa la Showmax mwezi Februari mwaka 2024 ikipewa jina Showmax 2.0. Itachukua nafasi ya usajili wa kawaida wa Pro kwa mipango mitatu mipya: Showmax Entertainment, Showmax Entertainment Mobile na Showmax Premier League. Habari hizi zinakuja baada ya NBC Universal, gwiji wa vyombo vya habari nchini Marekani, kupata asilimia 30 ya hisa katika Showmax. MultiChoice ilishirikiana na NBC Universal na kampuni ya habari ya Uingereza ya Sky Group kuunda Earth UK Holdings Limited, ikifanya kazi kama kampuni mama ya Showmax. Habari hii inafuatia ripoti ya Agosti mwaka 2023 ya kampuni ya utafiti wa Omdia kusema kuwa Netflix imepoteza sehemu ya soko kwa Showmax katika soko la mtandao la Afrika. Katika mwaka 2021 shirika hilo lilishikilia zaidi ya asilimia 40 ya soko. Kufikia mwisho mwaka 2021, Netflix ilikuwa na watu wanaokadiriwa kufikia milioni 2.6 barani Afrika. Hata hivyo, takriban watu 861,000 walitumia Showmax ya MultiChoice barani Afrika. Katika mwaka huo huo, Netflix ilishikilia sehemu ya asilimia 40 ya soko la mtandao la Afrika. Kufikia mwisho wa mwaka 2021, Netflix ilikuwa na watu wanaokadiriwa kufikia milioni 2.6 barani Afrika. Hata hivyo, watu 861,000 walitumia Showmax ya MultiChoice barani humo. Katika mwaka huo huo, Netflix ilishikilia sehemu ya asilimia 40 ya soko la mtandao la Afrika. Kwingineko, mbunifu wa mitindo wa Niger Ali Abare alichukua nafasi kubwa katika wiki ya mitindo ya Joburg na mkusanyiko ambao anatumai utaeneza taswira nzuri ya nchi yake yenye matatizo inayokabiliwa na ukosefu wa utulivu na vikwazo vya kiuchumi vilivyofuatia mapinduzi ya kijeshi mapema mwaka huu. Bare ni mmoja wa wabunifu kadhaa wa Kiafrika waliofika Johannesburg, Afrika Kusini kwa wiki ya mitindo ya Joburg, kipengele muhimu cha kalenda ya mitindo na burudani ya Afrika. Bare ambaye ameishi Senegal na India alionyesha mkusanyiko wa nguo za kifahari ambao ulitokana na uzoefu wake wa kuishi katika nchi tofauti. Akizungumza na The Associated Press katika hafla hiyo, Bare alisema Niger kwa muda mrefu imekuwa ikihusishwa na mizozo ya kisiasa na mataifa mengine duniani, picha ambayo anasema haiwakilishi kikamilifu uzuri wa nchi yake.
Kwa hiyo watu wanapozungumza kuhusu Niger daima wanazungumza kuhusu migogoro, wanazungumzia umaskini, wanazungumzia kifo, kuhusu mambo mabaya. Kwa hivyo unajua, watu wengi huhusisha mitindo na hali ya juu, lakini nadhani mtindo kupitia utamaduni husaidia kutoa ujumbe mzuri, kama kuwapa watu nje ya nchi taswira nzuri, kwa sababu ninajaribu kutoa na kushirikisha upendo nilionao kwa nchi yangu, na natumai utafanya kazi, na nadhani watu kutoka Niger wanahisi vivyo hivyo, natumaini hivyo.
Shukran sana. Basi taarifa za burudani zinakamilisha matangazo yetu kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ulikuwa na mimi Mary Mgawe kuletea matangazo haya na kusihi uendelee kufuatilia matangazo yetu mengine kupitia mtandao wetu www.voaswahili.com. Tuonane tena wakati mwingine.